Karibu kwenye chaneli yetu Moh Vision TV, mahali unapopata maarifa ya kweli kuhusu afya, mahusiano na maisha ya kila siku. Leo tunazungumzia mada nyeti lakini muhimu sana kwa wanawake wengi. Maumivu ya uke wakati wa tendo la ndoa. Je, husababishwa na nini? Je, ni ukavu wa uke? Kukosa maandalizi kabla ya tendo, yani foreplay, au kuna matatizo ya kiafya ambayo unayapuuza? Katika video hii tutajifunza sababu kuu za maumivu wakati wa tendo na ushauri wa kiafya unayoweza kufuata. Usiache kutazama video hii hadi mwisho, huenda ukajifunza jambo litakalokusaidia wewe au mtu unayemjali. Wanawake wengi hulalamika kwamba kila wanapokutana kimwili na wenza wao huhisi kama kuna kitu kinachanika ndani ya ukele. Huhisi maumivu huanzia kwenye uke hadi chini ya kitovu, na wakati mwingine hata wakikojoa huhisi kuchoma kwa mkojo. Je, umewahi kupitia hali kama hii? Kama jibu ni ndio, basi endelea kusikiliza. Somo hili ni maalum kwa ajili yako. Kwanza njoo tuangalie sababu kuu za maumivu ya uke wakati wa tendo. 1. Kukosa ute wa kutosha kwenye uke. Uke unapokuwa mkavu, msuguano wakati wa tendo huleta maumivu. Sababu zinaweza kuwa msongo wa mawazo, matatizo ya homoni au mwili kutokuwa tayari kimahaba. 2. Kukosa foreplay ya kutosha. Mwanamme anapomrukia mwanamke bila maandalizi ya hisia, uke haupanuki wala kulainika kutokana na kukosekana na ute wa kutosha. Hapo ndipo mwanamke huhisi kama anachanwa au kuungua kwa ndani. Mwanamme tunamshauri ampende mwanamke wake kwa foreplay. Mwandae vizuri mkeo kwa ajili ya tendo, si kumrukia tu. 3. Maambukizi ya fangasi au bakteria. Maambukizi haya husababisha vidonda visivyoonekana, na wakati wa tendo vidonda hivi vinauma sana. Unaweza ukajua una vidonda hivi kwa kuchunguza harufu mbaya kutoka ukeni, miwasho, kuwa na ute wa rangi isiyo ya kawaida na maumivu baada ya tendo. 4. Magonjwa ya mfumo wa uzazi kama fibroids, PID au endometriosis. Magonjwa haya huleta maumivu makali hasa ukiguswa ndani. Unaweza pia kuhisi maumivu ya chini ya tumbo au damu isiyo ya kawaida. 5. Uume mkubwa kupita kiasi au kusukumwa kwa nguvu. Uume unapofika kwenye shingo ya kizazi bila maandalizi ya kutosha, unaweza kuleta maumivu. 6. Maambukizi ya njia ya mkojo UTI husababisha maumivu wakati wa kukojoa na tendo. Kumbuka, UTI huchangiwa na usafi hafifu na bakteria wanaoingia kwenye njia ya mkojo. Sasa twende tuangalie ushauri wa namna ya kupunguza maumivu wakati wa tendo la ndoa. Wasiliana na mpenzi wako, mwambie vile unavyohisi. Tumia mafuta ya nazi safi au lubricants maalum kama uko kwenye ndoa. Fanya foreplay ya kutosha. Mwanamke huhitaji maandalizi kimahaba. Kunywa maji mengi na fanya mazoezi ya nyonga kama Kegel. Haya husaidia afya ya uke. Epuka kuchangia chupi, taulo au sabuni ili kuepuka maambukizi ya kiholela. Na ukiona maumivu yanaendelea, tafuta ushauri wa daktari bingwa wa wanawake. Asante kwa kuangalia video hii. Pia usisahau kufuatilia chaneli yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya masomo zaidi kuhusu afya ya uzazi, mapenzi na furaha ya ndoa.